Mama, najua una wasiwasi kwa kupotea mwanao Zendaya, lakini usiwaze, mwanao Zendaya atarudi na atakuwa salama tu.
Hivi Chi, mwanangu, nachokwambia ina maana mimi naweza kukosa kuwa na wasiwasi kweli? Si unajua mimi nampenda sana Zendaya na yule ndo mwanangu wa pekee. Yaani ananiumiza kichwa kweli. Yaani kwa kifupi nasumbuka sana akili yangu kwa kumwaza yeye. Sijui yuko wapi, sijui anakula nini, sijui anaishije, analala wapi, sijui. Yaani naumia, sio kama masiara, huu wasiwasi ninao kweli. Nashindwa hata kuelewa yule mtoto jamani. Eh? Na hajawahi kutoka kama hivyo hata siku moja. Yaani nakosa amani ujue kwenye moyo wangu.
Pole sana mama. Kwa mfano Zendaya akirudi sasa hivi, kitu cha kwanza utamfanyaje?
Nikimuona Zendaya, Yaani nitamtandika. Yaani nampiga vibaya. Alafu ukimaliza kumpiga namfungia ndani. Hatotoka ndani labda mwezi mzima au miezi miwili. Na hata shule nitakuwa simruhusu kwenda kwa tabia hii alonifanyia. Lazima nimfungie, siwezi kukaa kimya.
Ukimuona hautaamini macho yako.
Kwani unasema hivyo? Unajua nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani sasa hivi kidogo mawazo yamekaa sawa. Kwa sababu ni hili swala nilivyolipeleka tu polisi, nikawaachia na wao washughulikie. Nimeshukuru sana kwa sababu najua Zendaya atapatikana. Hilo sasa sina wasiwasi nalo. Najua atapatikana sasa hivi kwa sababu wenzetu wale kidogo wako chap chap. Kwa hiyo atarudi mwanangu muda si mrefu.
Usijali dada, kwa kuwa hili swala lishafika serikalini, sio kilichobakia tu hapa kumuomba Mungu wampate na akiwa salama wamrudishe nyumbani. Hata mimi naamini.
Unatapika? Mbona unatapika sasa? Kwani unajisikia homa? Una homa kwani au kitu gani kinachokufanya utapike?
Amna dada, siumwi. Mimi nahisi labda ni uchovu, kwa kuwa sasa hivi kazi zote za ndani zinanielemea mimi.
Sio kweli Mayasa, usinicheze akili yangu. Wewe utakuwa una mimba. Wewe utakuwa una mimba. Eti kazi uchovu. Uchovu ndio kufanya mpaka utapike? Hapana, hapana, hapana. Usichezee akili yangu. Utaniambia hiyo mimba ni ya nani? Utasema mimba hiyo ya nani? Siwezi kukubali kirahisi rahisi kama hivyo. Mimi mtu mzima najielewa. Hiyo mimba ni ya nani? Eh? Sina kuuliza wewe.
Ni kweli dada, mimi nina mimba na mwenye hii mimba ni Boka.
Hivi mdogo wangu una akili wewe? Hivi ukambebea Boka mimba kweli wewe? Eh? Ah, sasa kamlete huyo Boka. Sasa hivi nenda kabla hujanichanganya kichwa changu. Nitaanza kuvuruga mambo hapa. Nenda kamuite huyo Boka uje naye sasa hivi hapa.
Ndio chaguo langu, chaguo la moyo wangu, yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza.
Kwake nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Unataka kunichanganya mimi kichwa changu hapa. Eti mimba ninayo ndani na mimba ya Boka. Mwite huyo Boka kwanza hapa.
Fatuma, nimekuja hapa, nimekuja kwa amani tu, na wala sijakuja hapa kwa sababu ya kukukera. Juzi nilikuja kumuulizia Boka, lakini hatukuelewana. Na leo nimekuja na swala hilo hilo la Boka. Unaweza ukajiuliza kwa nini namuulizia Boka. Najua unampenda sana Boka, lakini hapa unavyoniona nina kiumbe chake tumboni. Nimekuja kumfuata Boka kwa sababu anaitwa na dada.
Nahisi kama sijakusikia vizuri. Umesema na mimba ya Boka?
Ndiyo, nina mimba ya Boka, na ndio maana nimekuja kumuulizia. Anaitwa na dada.
Hebu tuingie ndani tukaongee vizuri.
Isma mwanangu, rafiki yako Zendaya siku hizi yuko wapi? Siku hizi aje hapa nyumbani, sijamuona muda mrefu. Kwani vipi urafiki wenu mwanangu? Make kuna siku moja mamake mdogo kaja hapa kumuulizia, nikamwambia mimi sijamuona. Sasa sijajua hadi leo Zendaya wamemuona au hawajamuona. Kwani vipi mwanangu? Kwani mmegombana? Manake sijamuona muda mrefu kweli.
Mi sijui.
Haya, kama hujui mwanangu, ila inavyotakiwa uende kwao ukamuulizie kama yupo au hayupo. Labda akapata matatizo rafiki yako mwanangu. Umeelewa?
Sawa, nitaenda.
Haya.
Sasa kama Boka ameondoka tangu jana na ameondoka bila kuaga na mpaka saizi hajarudi, hii inaonyesha dhahiri shahiri ni kwamba Boka ametoroka. Na hata jana jioni nilikutana naye na nikamwambia kuwa nina ujauzito, na ujauzito nilikopo nao ni wa kwake. Ila kwa jinsi ambavyo amepokea ile taarifa ambayo nilimwambia, yani anaonekana kama ni mtu ambaye hakutegemea kupokea kitu kama hicho, yani hakubaliani nacho. Kikweli nilishindwa kumuelewa kabisa.
Mayasa, tulichokitafuta tumekipata. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona na mimba ya Boka. Na nilijaribu kumwambia akaniambia nitoe. Hayupo tayari kulea mimba. Nilipokataa kutoa mimba, amenijibu yeye hayupo tayari kulea mimba.
He, hili sasa ishakuwa tatizo. Sasa tutafanyaje udugu wangu? Manake ukiangalia ndio tushapata mimba na wewe baba mwenye hizo mimba ndo ashakimbia.
Hapa hamna jinsi. Itabidi tulee tu mimba zetu. Maana ndo tunakitafuta tushakipata. Tena afadhali wewe mwenzangu. Dadako yupo yule, atakusaidia, atakuonea huruma Kuliko mimi hapa nipo peke yangu. Sijui naanzia wapi.
Fatuma, ni sawa kwamba dadangu atanisaidia, na hiyo ndio alhamdulillah yangu, lakini ni vema akiwa na baba mwenye mtoto ili wote wawili wasaidizane. Sawa, lakini utafanyaje sasa kama baba mwenye mtoto kashaondoka na mimi naishi kwa dada? Itabidi dada mimi anisaidie kwa kila hali na kwa kila jinsi, itabidi mimi anisaidie kama mdogo wake. Itabidi tu nimwambie dada, urudi pale nyumbani, tuendelee kama zamani, tukae wote, tupike, tusaidiane hichi na hichi, ili na wewe na furaha. Maana kukaa huku peke yako na hali ambayo ulikopo naye itakuwa sio vizuri. Au unalionaje hilo kwa upande wako?
Sawa.
Yeye ndo chaguo langu, chaguo bora moyo wangu, yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate.
Shikamoo Mama Isma.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Nilikuwa namuulizia Isma, je, nimemkuta?
Isma hayupo. We nani unamuulizia Isma? Manake sijai kukuona.
Mimi ni rafiki yake, kama hayupo basi mi naenda.
Isma mwanangu, najua rafiki yake Zendaya. Sasa leo huyu msichana mkubwa kaja namuulizia Isma. Huyu rafiki yake gani huyu? Mbona mimi simjui, mtu mzima namuona huyu msichana.
Dada, nimetoka kumwangalia Boka nyumbani kwake, lakini nimemkuta Fatuma na ameniambia kwamba Boka ameondoka, na ameondoka hajaaga. Na hivi tunavyozungumza Boka bado hajarudi nyumbani tangia jana.
Usisahau kusema kama Fatuma na ujauzito wa Boka.
Kelele! Huna adabu we mtoto. Unaongea ili iweje? Na unaongea kama nani? Yaani unatukosea heshima sasa kiasi hicho? Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani wewe ndio uliotuambia eti, yaani dada, huyu mtoto ndo amesemaje humu ndani, huyo Zendaya ambaye tunamtafuta yupo humu humu ndani. Yaani unamuelewa kweli huyu? Yaani sisi tunamtafuta, tumemtafuta nyumba mzima hatujamuona, lakini anakuja kusema kwamba Zendaya yupo humu ndani. Dada, mchunguze huyu mtoto. Itakuwa na matatizo ya akili huyu. Maanake hata simuelewi. Kila siku anakuja na ile, anakuja na ile, anakuja na ile hapo kasada kia neno. Yaani tafulani kabisa.
Sawa, lakini vipi kuhusu hilo? Kasema kweli kama Fatuma ana mimba ya Boka?
Ni kweli dada. Hata Fatuma pia ana ujauzito wa Boka.
Sasa kumbe kasema kweli sasa. Chi mwanangu, hebu sasa niambie, ulijuaje kama Fatuma ana mimba ya Boka? Na je, siku moja ulisema kwamba Zendaya yuko hapa hapa ndani. Ehe, yuko ndani ya wapi? Mbona sisi tumetafuta hatujamuona?
Najua kama Fatuma na ujauzito wa Boka na Boka mwenyewe kashatoroka. Kuhusu Zendaya, mama, mimi ndo Zendaya mwenyewe. Mama na mama mdogo najua mmeshtuka sana.
Ila mnachokiona ndio ukweli ulivyo. Mama, najua unajua kila kitu, kwa hiyo nisingependa kutoa siri zako.
Ndiyo mwanangu, ndiyo nakuelewa. Nisamehe sana lakini, nisamehe kwa yote yalotokea mwanangu. Naomba tu unisamehe. Usiseme. Mtoto yote mwenye busara huwa huficha siri za wazazi wao. Watoto wengi sana huwa hufanya hivyo. Naomba usiniumbue mwanangu, nitaumbuka mimi, sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Dunia yote itaniandama mimi mwanangu. Bora tu nifichie siri yangu. Nisamehe. Tusameheane kwa yote. Mimi sitorudia. Sirudii tena mwanangu. Niliteleza tu. Yote hii ni mitihani tu ya dunia. Tamaa tu za moyo na pesa. Naomba unisamehe sana mwanangu Zendaya.
Nakupenda sana mamangu.
Jamani, mbona mimi nashindwa kuwaelewa? Mimi naona mapicha picha tu, naona tu mnaombana misamaha, hata sielewi. Kwani nazungumzia kuhusu nini?
Mama mdogo, ukiona huelewi jambo ujue kwamba alikuhusu.
Mama, mimi nimekuja na kuomba mama, tuache habari za kafara. Naona siwezi. Habari za kafara siziwezi. Nimeshindwa mama. Kwa sababu kila nikifikiria, nikimwangalia na mwanangu na yote ninayoyapitia, naona yananiumiza sana. Mimi nimeshindwa mama. Kwa sababu tumehangaika sana. Imeshindikana. Basi mimi naona tuache tu. Kama mali mlizonikuta nazo niachieni, lakini zile mlizoniletea nyie kama kuzichukua zichukueni, sina shida. Na kuomba mama tufanye hivyo.
Sawa, kama mwenyewe umeamua, hamna shida.
Sawa mama, asante. Ni bora iwe hivyo kuliko hivi tunavyosumbuka na kuumiza vichwa. Napata shida sana mama. Nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa mimi. Huo utajiri mie tena mama, basi.
Sawa, nimekuelewa. Itakuwa hivyo. Uwe na maisha mema.
Zendaya, ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa huonekani?
Kuna vitu vilikuwa vipo sawa, kwa hiyo nilikuwa navirekebisha. Kwa sasa kila kitu kipo sawa na ahadi zetu zipo pale pale. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili atusaidie.
Sawa, na Mungu atatubariki.
Amina.
Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose